Kwa leo tunaanza kipengele cha pili cha utangulizi kinachosema vipindi 12 vya historia ya Agano la Kale. Ninamwomba Mungu kwa muda wetu tulionao kwamba tuweze kumaliza, lakini pale ambapo Roho Mtakatifu atatufikisha basi tutasimamia hapo, kwa sababu lengo kuu ni kuelewa. Amen. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi kabla ya gharika. Ninataka tusome mstari mmoja tu katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, ndipo ambapo tunasimamia leo katika mafundisho yetu haya. Neno la Mungu linasema katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen. Kwa kipindi cha kwanza ni kile kipindi kabla ya gharika, kuanzia uumbaji mpaka gharika inapotokea. Kile kimekuwa kimeitwa kipindi cha kwanza cha historia ya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki kipindi kinapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ile sura ya 7. Kwa ukifungua Biblia unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka ile ya 7, unakuwa unasoma hiki kipindi cha kuanzia uumbaji mpaka kipindi cha mvua kubwa ama cha gharika. Nasema hivi, katika kipindi cha uumbaji utaona kitabu cha Mwanzo 1, 2, Mungu anaumba mbingu, dunia na kila kilichomo ndani yake. Anaumba mwanadamu Adamu na Hawa, anaumba kwa mfano wa Mungu. Mwanzo wa kusudi la mwanadamu kuishi katika uhusiano na Mungu tunaona katika hiki kitabu cha Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Lakini kipengele B katika kipindi hiki tunaona anguko la mwanadamu. Dhambi inaingia duniani kupitia uasi wa Adam na Hawa. Tunaanza kuona kifo, mateso na uharibifu vinaanza. Tunaona matukio muhimu, tunamwona Kaini, tunamwona Abeli, tunaona gharika ya Nuhu, na wahusika wakuu wanakuwa ni Adam, Eva, Abeli, Kaini, Seti mpaka kwa mtumishi wa Mungu Nuhu. Hicho ni kipindi cha kwanza.